Big Brain Defender Dickson Job huyo eh?
Yes, ndo huyo huyo.
Nini sasa kimekuvutia kuona uandike BBD?
Mimi ni kawaida yangu mimi. Ni mchezaji ambaye nampenda, napenda wachezaji wazawa. Nimeona walio wengi wa Tanzania tunapenda sana wachezaji kutoka nje, alafu tunajisahau na mali za ndani asilia kabisa. Kwa hiyo mimi nikaona nimpende mchezaji wa ndani kwanza, alafu kisha nitoke nje. Hicho ndo kilichonivutia sana mpaka leo. Sio mara ya kwanza kuwa hivi, ni mara nyingi sana. Yaani naweza nikasema huu ndo mtoko wangu mimi kila siku ninapokuja kwenye mechi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Dakika 90 zimemalizika, mtano kimfunga kwa mara ya pili mfululizo.
Sawa sawa.
Wapi hasa ambako Yanga wanapatia kila siku na Simba wanakosea?
Timu bora lazima ishinde. Na ukitaka kumla samaki vizuri lazima mle upande wa kwanza, upande wa pili umgeuze, unakula unamalizia.
Sana. Huyo ndo ulaji wa kipwani.
Ndio tulichokifanya. Tumeona kwamba alichokifanya Al Ahly sio kizuri. Kwa nini Ahly afanye ale upande wa kwanza na upande wa pili sisi tushindwe? Inakuwa vipi? Tukaona na sisi ngoja tumgeuze upande wa pili, tumekula kweli. Mpaka hapo unavyoniona mkononi kwangu mimi hivi nilivyoshika, sio alimasi, sio dhahabu, sio nini.
Hii nini? Hii nini?
Hivi ni vioo ndani ya uwanja wa Mkapa Lupaso, vimevunjwa na mashabiki, vimevunjwa na mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa mimi nashangaa kwa nini wamemng'ang'ania yule 62 GB?
Kwa hasira zao.
Ni kwa nini wamemshika, wamemkamata, wameweka ndani? Kwa nini hapo wanasahau watu wa hivi wanaokuja kuharibu uwanjani? Mtu kaongea maneno ya ukweli, wamemkamata, wameweka ndani. Je, hawa walioharibu hivi vitu ndani ya uwanja wa Lupaso wao wanafanywaje? Kwa nini wamng'ang'anie yule jamaa na kata ameongea ukweli? Ni kwa nini? Timu yao ni mbovu, wamwache mtu aongee ukweli. Je, hawa wanakuja kufanya uharibifu tuwafanyeje?
Kwa maana hiyo ukweli hawautaki.
Ukweli hawautaki, na ndio maana wanakuelekea
Simba ukweli hawautaki mzee. Simba ukweli hawautaki.
hakuna la kufanya. Yaani hakuna lolote wanalolifanya kwa sababu ukweli hawautaki.
Simba ukweli hawautaki.
Ukweli na yule GB aliongea, ukiongea ukweli wanakukamata wanakuweka ndani, na ni kweli kakamatwa kawekwa ndani. Na hawa je, waliofanya hivi tunafanyaje?
Mwambie tunaandamana na Yanga ili aachiwe.
Kwa nini?
Sawa sawa. Unaona kuna haja kabisa kwamba sasa kwa hatua hii Yanga wapewe kombe lao mapema.
Tunaandamana na Yanga ili aachiwe. Aachiwe.
Ni kweli mpaka sasa hivi ni bora tu, ila mimi wasitugawie kombe, ila mimi nataka kwamba ligi iendelee, wagombanie mshindi wa pili.
Tunaenda kumwekea zamana. JB tunaenda kukamatwa.
Hicho ndo ninachokitaka, ninachokiombea zaidi. Mshindi wa pili ndo wagombanie, sio mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza tayari, ila Azam na Simba wagombee mshindi wa pili, basi hicho ndo kilichobaki.
Bwana, pamoja sana ndugu yangu. Bwana, naona unasema kwamba washabiki wa Yanga mnakwenda kumwekea dhamana GB 64.
Nashukuru sana.
Tunashukuru kwanza kwa majina naitwa Kibwetele. Nashukuru sana kwanza kwa ushindi wa leo.
Yeah.
Lakini pia nampongeza Mwalimu Gamondi kwamba tumecheza mpira wa kawaida.
Super coach.
Yani ni mpira tu, ni soft tu kwamba hauna madhara kwa watu wote. Kwa hiyo kilichotokea kwamba ule ni mwendelezo. Kwa hiyo wamejitahidi, wamepunguza idadi ya magoli, ni goli 2. Sasa tunarudi kwenye upande wa Simba. Simba ili waweze kufanikiwa lazima wakubali kusemwa. Lazima wakubali kama walivyokuwa wanatusema sisi mnatembeza bakuli, na wao wanatakiwa tunawasema sasa hivi kwamba hawana timu.
Kwa maana hiyo Simba sasa hivi imewazidi kila kitu.
Yeye ndio iko hivyo. Yaani Simba ni hawana timu, ila kama wao sisi mwanzo tulikuwa hatuna hela, kwa sababu mfano Falcao Molinga alikuwa anashindana na mtu ambaye alikuwa anaitwa kipindi kile huyu nani mzee sasa hivi anahangaika Kagere.
Kagere
Hivi kwa Yanga hii kama Molinga sasa hivi analetwa, wewe unasemaje?
anawaka. Anawaka.
Basi na maana sasa hivi Simba si wakati wao, ila wakubali kukosolewa. Huu sio wakati wao.
Ile Simba ya do or die sasa hivi dua hakuna, kuna dai tu.
Hata yani Simba hata wamlete Messi, huu sio wakati wao.
Na wasimlaumu kocha, kocha mzuri tu.
Huu ni wakati wa Yanga.
Sasa kama wakati wa Yanga ni kwa miaka mingapi utakuwa wakati wenu?
Yaani utakuwa miaka 10 kawaida tu. Kwa sababu kila wao wanapopiga hatua sisi tunazidi, kwa sababu sisi tushakuwa tuna confidence sasa kwamba mpira huu wa kimaskini hakuna.
Manara alisema miaka 10 na sasa hivi
Kwa hiyo wao kila wanavyozidi kupiga hatua wasije wakashangaa sisi tukamleta hapa mtu mmoja anaitwa Cristiano Ronaldo akaja hapa.
tumejitafuta, tumejipata. Na inawezekana bana.
Aje kuzeekea hapa. Bwana vipi bwana?
Inawezekana.
Haiwezekani
Wewe Beni ulioachia huko.
umlete Cristiano Ronaldo wakati Mayele umemshinda. Mayele umemshinda.
Namjibu. Haya, subiri. Mayele tulichomshindwa ili akae kwamba confidence ya viongozi wa Yanga. Mayele kila anapotaka yeye kutoka anataja hela zaidi ya wachezaji wenzake. Tukaona hicho.